Environment Club. Hii ni klabu ya mazingira ambapo kwa leo imejumuisha skuli 7 za sekondari kwa lengo la kuadhimisha siku ya mtoto wa kike duniani sambamba na kuonyesha ubunifu wa bidhaa wanazotengeneza kwa kutumia makaratasi, maboksi ili kuhifadhi mazingira. Memba hao Environment Club walikuwa na haya ya kueleza sambamba na kuonyesha ubunifu wa bidhaa wanazotengeneza.
Hello everybody, I'm known as Sura Mohamed Nasser. I live at Somdo. My school name is Manakorko A. Nimekuja hapa kuwakilisha Environmental Club. Sisi kwa upande wetu tumetengeneza vitu ambavyo kama hivi mnavyoviona. Kuna kitu hicho hapa anakita nini? Hizi ni nini? Ni CD kama hivi mnavyoziona. Si mnaona humu ndani? Hizi ni nini? Ni CD. Na haya hapa ni maboksi yetu. Yaani hizi CD hizi zikishamaliza matumizi yake zinakuwa zinazagaa zagaa mitaani. Kwa hiyo sisi tumeamua kuchukua na kutengeneza kitu hichi hapa ambacho baadaye unaweza ukaweka jina la aina yoyote. Kama hapa sisi tumeweka nini? Maria. Wewe unaweza ukaweka pengine maybe Allah au your name, vyovyote vile ambavyo utaweka mwenyewe.
Jina naitwa Nasra Fakisimai, ni mwanafunzi wa Haile Selassie, ni memba wa klabu ya mazingira. Kwa jina naitwa Nasra Fakisimai, ni mwanafunzi wa Haile Selassie. Tupo kunako siku ya kuadhimisha siku ya mtoto wa kike duniani. Kama ni klabu ya mazingira, tumeamua kuambatanisha na event zetu. Kama unavyoziona hapa tuna project. Hii hapa ni project ambayo tumeiunda kwa kutumia maboksi na makaratasi. Tumedesign kama ni picha ambayo unaweza ukaweka kuna meza na ikavutia. Haya ni makaratasi lakini ni ya rangi, unaona inavyopendeza. Na pia tuna project mfumo kama wa dressing. Tumedesign kwa mfano kama mimi ni mwanafunzi, naweza nikatia humu penseli, naweza nikatia na raba hapa, naweza nikapanga mabuku ama vitabu, alafu tumeweka na kioo kwa ajili ya attraction. Na hapa tuna mkoba ambao tumedesign kwa kutumia maboksi. Kwa hiyo ndo tumeamua kumanage waste product kwa kutumia makaratasi.
Jina naitwa Safina Rashid Mohamed, natokea skuli ya biashara. Nimekuja kuadhimisha siku ya mtoto wa kike duniani. Tumekuja kama na vitu vifuatavyo. Kama hichi unatengeza, unaweka chumbani kwa ajili ya kuondosha uchafu, ni kama unatia peni, penseli, raba, hanjifu, hivi kama pambo la ndani tu unaweka. Na hili ni jiko kama unapikia kwa shida zako kwa kuharibu hewa.
Jina langu ni Ashura Nasr Kasim, natokea skuli ya Komtipura Secondary Schools. Vile vile nimekuja hapa ili kuhamasisha siku ya watoto wa kike duniani. Nimekuja ni kama kupresent skuli yangu, ila vile vile nilitengeneza vitu ili nimeweza kuprotect mazingira yangu ya hapa na pale kwa kuchukua vitu ambavyo vishatumika nikafanya recycling na kutumia ni kama vitu vingine. Tukitizama ni kama hili kopo, kopo hili nilitengenezea kwa box, nikachukua gift paper, nikalizungushia, nikatia na hizi oya, ili tu ni protect mazingira yangu. Kopo hili linatumika kwa kutilia vitu ambavyo mashanuo, vitana vidogo vidogo, pencils na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo vinakaa katika dressings. As well vile vile nilitumia box, nilichukua box ambalo limeshamaliza kutumika dukani. Nilipolichukua nikalitengenezea kiatu. Kiatu hichi kwa haraka haraka tukitizama ni kubazi. Kubazi hili nilitumia kwa kutumia saa chache tu na kukaa chini kulitengeneza. Nikachukua oya ambayo oya hiyo niliyozungushia pembeni ili tu ni protect mazingira yangu. Kwa sababu ya kutengeneza kubazi hili, kubazi hili ni mavazi ambayo zamani wazee wetu walitumia. Kwa hiyo niliona si vibaya kutengeneza kubazi hili.
Jina naitwa Amina Shabani Ali kutoka skuli ya Tumekuja Secondary School. Hapa tumekuja kuwakilisha klabu ya mazingira kutokana na siku ya mtoto wa kike duniani. Tukitizama klabu ya mazingira imeandaa vitu vingi kwa ajili ya kulinda mazingira yetu. Tukitizama kitu hichi as decoration, yani mapambo. Kitu hicho kikiangalia huwezi kujua direct kwa hichi kimetengezewa vipi, kutumia boxi. Na hii ni mijiti ya mishikaki ambayo watu wanatumia just alafu wanatupa kuharibu mazingira. Na hichi pia kimetumika hivyo hivyo for decoration. Then tukitizama kuna kitu kingine hichi hapa ambayo ni nini? Gita. Hili gita limetengezewa kwa mabaki ya nini? Ya mbao, ambayo katika skuli ama sehemu yoyote kuna vitu kama hivi mbao zinakuwa vipi?
Yani zinakuwa zinachafua mazingira. Kwa hiyo kutumia vitu vile tumetengenezea gita letu ili hapa na linaweza kuwa useful.
Jina langu Salma Mohamed Ali, natoka skuli ya Kiembe Samaki A Islamic School. Katika kuadhimisha siku ya mtoto wa kike duniani, katika klabu yetu Environmental Club ya Kiembe Samaki tumetengeneza project ya kama mnavyoona, kwa kutumia maboksi tumetengeneza sufuria pamoja na jiko lake. Mbadala ya haya maboksi tungeweza kwenda kuyatupa, lakini tumetumia maboksi kutengeneza hii sufuria kama ni sample pamoja na jiko. Timisha hii project yetu tulitumia takriban siku 3 kama wanafunzi, ambako tulitumia maboksi haya hapa kama mnavyoona, kuna na hii gundi.
Kwa jina naitwa Amina Silima Hassan, natoka katika skuli ya Mwera Secondary School. Katika kuadhimisha siku ya leo ya mtoto wa kike duniani, kama ni klabu yetu ya mazingira, tumeandaa project mbalimbali ambazo ndi hizi hapa mnazoona mbele yenu. Tumeandaa hili ni boksi ambalo limetengenezwa, boksi hili limetoa na maua. Baada ya kulitupa sisi tumetengeza maua hili ili katika kupambia sehemu mbalimbali, ama katika ofisi ama kupambia nyumbani. Pia tumetengeneza na ni kama design ya maua tu hii. Tumetengeneza boksi hili na chupa hizi pia, yani ni mapambo tu kupambia pia katika nyumba au unaweza kupambia ofisini, sehemu tofauti tofauti. Pia tumetengenezea na hili pia ni hizi ni plain paper tu na hizi ni chupa. Baada ya kuzitupa sisi tumezichukua tumetengenezea hizi kwa ajili ya kutia, kama unaweza kutilia penseli ama kutilia vipambo mbalimbali kama wanja katika nyumba. Na ndio hivyo.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Salma Osman Mbaruk, ni miongoni mwa wanafunzi wa shule ya Haile Selassie. Na kama tunavyojua kwamba leo ni siku ya kuadhimisha siku ya mtoto wa kike duniani, na mimi nimechukua kama nafasi hii nikiwa miongoni mwa member Environmental Club kuweza kukuelezeni kuhusiana na miti mbalimbali iliyokuwepo katika bustani yetu. Mti tunauona hapa ni mti ambao unaitwa zingifuri. Na mti huu katika miaka ya zamani walikuwa wakitumia kama ni miongoni mwa rangi za mdomo ambazo leo tunaziita lipstick, ambao wadada wengi wanatumia kwa ajili ya kuweza kujipambia. Mti huu tunavyoona kwamba unatoa rangi nyekundu, ambao rangi hii ndio tunatumia kwa kujipambia. Zamani walikuwa wakitumia kwa ajili ya kujipambia. Kama unavyoona katika mdomo wangu kuna rangi nyekundu. Kwa hiyo hii walikuwa wazee wa zamani wa kike wakitumia kujipambia kama ni marembo yao, ikiwa kama wao ni wanawake. Mti tunauona kule nyuma ni mti ambao ni mwanzi, ambapo wazee wa zamani walikuwa wakitumia kwa ajili ya kuweza kujengea nyumba zao. Lakini pia mti huu ndio sababu ya kutokea kwa ule mlio ambapo utakapowasha simu ya Nokia unaweza kusikia, kwa sababu miongoni mwa faida yake nyingine kwamba mti huu unatoa sauti. Mti huu hapa uliokuwepo hapa ni mti ambao ukiunusa unakupa harufu nzuri. Kwa mfano umeshika kitu kichafu ambacho kina harufu mbaya, utakaposhika huu mti unakupa harufu ambayo ilikuwa nzuri na kuweza kukufurahisha wewe mwenyewe. Lakini pia tunaona katika bustani yetu kuna miti mbalimbali ikiwepo migomba, mipapai, ambayo hii inatusaidia sisi kama wanafunzi kuweza kutuingizia kipato. Kwa mfano mapapai tunatumia kwa ajili ya kuweza kuuzia ili kutupatia kipato ambacho kipato hicho tunanunua vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuimarisha mazingira yetu ili kuweza kuwa safi.
Tatu Omar, msaidizi wa mwalimu mkuu, Ali Hamadi, kiongozi katika klabu ya mazingira, pamoja na Yasir Hussein, naye ni memba wa klabu ya mazingira, walikuwa na haya ya kueleza.
Jina langu Tatu Amir Haji, ni msaidizi mwalimu mkuu skuli ya Isalasi. Kwa hiyo leo ni siku adhimu, siku ya mtoto wa kike duniani. Kwa hiyo tunawashajiisha pia watoto wa kike wasiwe nyuma katika suala zima la uhifadhi wa mazingira, kwa sababu elimu yoyote kwa mtoto wa kike ni kuelimisha jamii, kwa sababu mtoto wa kike yeye ndiyo mama, anazaa watoto na muda mwingi ndio anakuwa anadili na wale watoto. Kwa hiyo ina maana akikaa nao ile elimu ambayo ameipata atakuwa na uwezo wa kuimplement, yani kuirithisha kwa vizazi vijavyo. Wazee wa kiume wao wanakuwa zaidi ni, au watoto wa kiume wanakuwa ni watafutaji zaidi, kwa hiyo si muda mwingi wanakaa na watoto. Kwa hiyo naipongeza jumuiya na wizara kutoa sapoti yake Kwa upande huu kwa watoto wa kike, kuwapa kipaumbele watoto wa kike katika suala hili mtambuka la mazingira.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Yasir Hussein Juma, ni member wa Environmental Club. Leo tuko hapa ndani ya skuli ya Haile Selassie katika shamba lao au katika maeneo yao ya Environmental Club. Tuko hapa kwa ajili ya kuadhimisha siku ya mtoto wa kike duniani. Sisi tuko kama ni member, tumekuja hapa kupresenti na kuwasilisha na tukaangalia mazingira na vipi tunaweza kutunza mazingira tukiwa kama ni wajumbe wa hii Environmental Club. Umuhimu wa kutunza mazingira tunauona na jitihada zinaonekana upo mzuri. Kutokana na kazi ambao wamezionyesha pale, tumeona kwamba hatuwezi kutupa vitu ovyo ovyo. Baada ya kutumia vile vitu ambavyo vinatupwa, tunatumia kama ni fursa kwa ajili ya kuendeleza na kujipatia kipato, alafu kutunza mazingira yetu.
Kwa jina anaitwa Ali Hamad Omar, ni kiongozi katika klabu za mazingira, Umoja wa Klabu za Mazingira Zanzibar. Na siku ya leo tumeazimisha kama klabu za mazingira, tumekusanya kwa pamoja skuli mbalimbali. Tumekuja katika skuli Haile Selassie kuja kuazimisha siku ya watoto wanawake duniani, na tumeazimisha na tumeona jinsi gani watoto wa kike walivyoweza kuzungumza kwa kushirikiana na shule tofauti tofauti pamoja na walimu walezi. Tungelitoa ushauri kwa serikali kupitia hizi klabu za mazingira kwamba rais anayekuja aweze kuongeza bajeti kupitia idara ya mazingira ili kuweza kutuongeza ufanisi, kututafutia vifaa na vitu tofauti tofauti ambavyo vinaweza kutupeleka mbele hizi klabu zetu za mazingira.